Ila mimi hawezi kunitukana kiongozi wa kanisa madhabahuni. Ah, huyo nitampa show tu. Kiongozi wa kanisa mimi hawa wanaonitukana kawaida ni mateja tu. Ni tabia za umri. Wakati mwingine kuna unajua ukiingia kwenye mabadiliko ya mwili kuna kujiamini, kuna pupa, kuna jazba. Yale mabadiliko ni kama wazimu fulani ujue. Ndio maana nimesema utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee huwa haumwi, viungo vimechoka, ataumwa magonjwa mangapi? Ataenda kliniki ngapi? Ukiamka leo ni nafuu ya jana. Kwa hiyo ulimwengu wa ujana kuna maswali 39 ujanani yale. Ghafla kijana anabadilika kwenye mabadiliko yale. Mabadiliko yale anajiona anaelewa kila kitu juu. Anaona anaweza kujitegemea, unaona? Anakuwa na jazba. Anaona hasikilizwi. Ndio anataka wewe umsikilize. Ni mabadiliko tu yale ya kipindi cha mpito kile. Kile kinahitaji pia kuelekezwa. Mwenyewe kinaingia kama wazimu ndani yake. Biblia inaandika kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu wa maovu. Pale kijana anajiamini sana, anaona wewe umepitwa na wakati. Na sasa hivi ukumbuke vijana leo wameenda shule ujue. Shule zimewafundisha kwamba wanauelewa. Sawa, wanauelewa, lakini hawana maarifa ya maisha. Uelewa wa mambo na maarifa ya maisha tofauti. Baraka na mafanikio vitu viwili tofauti. Amefanikiwa elimu lakini baraka bado. Kwa hiyo hili ni jazba ya mabadiliko ile. Anataka yeye umsikilize. Lazima uwe na maarifa sana kujua tabia za umri. Zamani alikuwa anakuogopa, akiingia kwenye mabadiliko hakuogopi. Anavaa ujasiri. Ile ni hali ya kutaka kujitegemea, kujiamini. Sasa kama hajafundishwa maadili vizuri, hajui apeleke wapi, unaona? Aelekeze wapi, anaelekeza popote. Anahitaji mtu amwambie. Daudi alitumia nguvu zake kukaba dubu na simba kupata faida. Alipomuua Goliathi akajulikana. Inatakiwa nguvu zake azielekeze wapi? Hayo mabadiliko na ujasiri wa vijana tunahitaji hiyo, lakini anaelekeza wapi? Anahitaji maelekezo. Wewe unakumbuka Daudi amemkaba dubu na simba, alijulikana. Mungu akabadilisha zile zile nguvu zake na vipawa vyake na karama zake kwenda kumpiga Goliathi, akajulikana kwenye Bible. Yusufu alipoota ndoto akamwambia ndugu zake kule, hata kujulikana. Alipokamatwa kuingia kwenye kwa Farao akajulikana. Akatafsiri ndoto zile zile kwa Farao. Anahitaji mtu wa kumuelekeza kijana zile nguvu zake na miemuko yake kama unavyosema, na kujiona anajua kuliko wazee, yuko sahihi sana, lakini anahitaji kuelekezwa wapi maarifa. Anajua lakini hana maarifa, ni mgeni duniani. Hata kama profesa, ukiwa mgeni kijijini unapotea, au sio? Huwezi kusema mimi profesa, atakuongoza mtu mwenye ufahamu wa zile njia, hata hajasoma anakuongoza. Kwa hiyo tunahitaji kukaa na vijana kwanza, tujue tabia za umri, lakini pia tukumbuke vijana wetu wale wamesoma pia wana ufahamu mkubwa, lakini pia tukumbuke wanahitaji maarifa, kuelekezwa. Mtu amwelekeze, huu ufahamu wako kweli ni sahihi, unahitaji kusikilizwa, lakini unaupeleka wapi ili ujulikane?
Kuna vijana wamesoma na wanatoka kwenye nyumba ambazo ni salama, lakini nje ya familia wanayoyafanya ni mazito kiasi cha kuwachanganya wazazi.
Hili sio tatizo la vijana.
Nafahamu wewe umedili nao vijana.
Hili sio tatizo la vijana. Mimi ni mjumbe wa kamati ya maadili ya wilaya ya Kinondoni, nimeteuliwa na mkuu wa wilaya Saad Mtambule, na hapa unaponiona nina taasisi 20 mlezi. Kwa hiyo mimi wanasema kijana analelewa kwenye maeneo mengi. Eneo la kwanza la wazazi, eneo la pili shule. Walimu pamoja na kufundisha maarifa bado ni wazazi. Tulikaa wakati fulani na walimu wa chuo kikuu fulani, wa sasa tunafundisha stadi za maisha. Nyie bado walezi. Ukifundisha stadi za maisha mtu hana maadili hakuna maana huyu, au sio? Kwa hiyo elimu kwenye maeneo ya elimu anatakiwa pia afundishwe. Lakini jamii, kijana anaharibiwa na jamii, jamii imemomonyoka, inawauzia vijana wetu bange, na umri wa vijana wa kujaribu kila kitu. Na jamii hii inamtazama muuza bange mmoja tu, inamtazama. Wako watu 500 kitongoji wanamtazama muuza bange mmoja tu, na vijana wetu wanaharibika. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa yupo, mimi ndo nasema na serikali sana hii. Anakuwaje mwenyekiti wa serikali ya mtaa eneo linauzwa bange yupo, kwa nini tusimkatae? Anakuwaje afisa mtendaji, watoto wetu wanaharibikiwa, wanavuta skanka na yeye yupo, kwa nini tusimkatae? Ana faida gani kwetu? Unaona? Polisi anabeba mimba. Wanaobeba mimba huku sisi huku, wenye watoto sisi huku.
Jamii imemomonyoka huyu. Kwa hiyo vijana ni tokeo la mmomonyoko wa jamii. Mimi nimeenda nchi za kigeni, huwezi kutania mtu, huwezi kuchezea mtu, watu wamenyoka. Na utawala wa sheria umenyoka, haujali mtu yoyote huyu. Unaona? Lakini huku wakati kuna kuoneana, watu waliopewa nafasi wanaoneana, yani mambo ya hovyo hovyo kabisa huyu. Kuna jamii imemomonyoka sana. Na wewe ukisema wanakufanyia hasira, wanakutengenezea chuki, huyo anavuta bangi mzee huyo, anavuta unga huyo.
Wanatukana.
Matusi makubwa, na mimi wala sijali, hakuna tusi jipya. Mimi nina taasisi ya changamoto ya afya ya akili, kwa hiyo hao nawapima kama wana changamoto ya afya ya akili, sababu huwezi kutukana mtu kwenye television, mtu kwenye TV anashukia, halafu amko kwenye kundi moja, mambo ya kijinga tu ujue. Na mtu ambaye duniani mtu akikushindwa anakutukana, ni kushindwa huyo.
Na wanatukana sana kwenye comment vijana.
Na watu wale ni watu wa kawaida ujue, watu wenye kazi na wenye maarifa yao waga watukani. Hata nenda mahakamani, kesi za matusi ni watu wa kwetu huku, watu wa Oysterbay huko huwezi kukuta kesi za matusi. Hakuna kesi za akaunti yao imedukuliwa. Watu wa chini huko, babake cha matusi, mama cha matusi, babu cha matusi, naye mwenzio amelisi ng'ombe, amelisi matusi. Kwa hiyo unamwangalia unasema ana changamoto ya afya ya akili, lakini pia amelisi matusi. Lakini mwangalia anatoka kwenye nini? Kwenye mazingira yapi? Mazingira ya matusi. Kwa hiyo hapati nao tabu hapo. Na mimi hata wakitukana kwanza sisomi na sistuki ujue. Sisi stuki, mimi naendelea. Wanaonikubali wengi kuliko wanaoleta matusi. Hawana faida yote ujue kwangu. Maana mchango wote kwenye maisha yangu. Kama mtu hana mchango juu ya maisha yangu simfuatilie hata afanyeje. Sisomi wala sifuatilii na naendelea kusema. Ukileta maiki naongea. Sinyamazi mpaka Yesu atakaporudi.
Lakini mchungaji, hili la kutukana tumeona sio kwako tu, kuna kwa viongozi wengi, mpaka viongozi wakubwa wa serikali tunaona vijana wanaenda kule wanatukana.
Wanaodekeza serikali hizi. Mimi nimeenda Amerika hakuna hiyo. Kwenye demokrasi huko kwa hamna hiyo. Nimeenda Sin City, nimetembea state 20, nimeenda mpaka Sin City Las Vegas. Ukimfanyia mtu ps, na utajuta kwa nini. Ukimtazama kwa muda mrefu utajuta. Mimi nilienda na mtu kule, watu wamevaa bikini wanatembea. Na mtu mmoja akaanza kunena kwa lugha, akamwambia twende, angalia juu. Unaanza kuna tutakamatwa huko. Wewe kanene kwa lugha kwenu huko. Kaanza bora bosa bosa bosa. Nikamwambia wewe huko utapelekwa jela, bora bosa yako yote itaisha huko. Huko kuna utawala wa sheria, hakuna kudekeza wajinga. Sasa hii kwa sababu watu wanadekezwa ujue. Watu wangete mtawala wa sheria, waulize watu walio nje ya Amerika wamenyooka hivi, ndio ndio sio sio. Sasa hii watu wameachwa, wamedekezwa, ni mambo ya kijinga kabisa. Tutafika nchi ya matusi tu. Unadekezaji watu wa matusi. Wanatakiwa kwa watu kuwa na adabu.
Mchungaji, hapa katikati tumeshuhudia kumekuwa na ombwe, vijana wamekuwa mpaka wakifurahia wakishangilia vifo vya baadhi ya watu. Hii imekaje? Tunaelekea wapi kama jamii?
Sio vijana wote, ni vijana wajinga wachache tu. Kwa hiyo hatuwezi kurudi kwenye kundi la wajinga wachache, tunawaacha hivyo hivyo. Wao wanafikiri wanashangilia kifo, babake naye anaweza akafa. Kifo sikipo, mamake atakufa. Unaona, ni ujinga tu. Unajua wakati mwingine kuna watu wajinga wajinga wasiokuwa na cha kufanya, wanataka wajulikane. Ni wachache, watu wengi wastaarabu wapo kwenye nchi, wengi tu. Watu wa maana bado wapo, lakini wajinga hawakosekani. Hata mbinguni kuna wajinga watajulikana, kundi la wajinga watakaa hapa na watu wenye maana yao watakaa hapa. Duniani iko hivyo hivyo. Kuna mwingine anazaliwa mjinga tu hivyo hivyo maisha yote haya. Kwa hiyo kuna kundi la wajinga. Ukiwakusanya wakati huo mtu ana akaunti kama 10, 5, 15, ni mtu mmoja tu. Wajinga wachache. Lakini unaona wanaohuzunika ni wengi, wenye akili wengi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kugeuza macho yetu kwa wajinga wachache. Ndio maana mimi wakati mwingine sigeuzi macho yangu kwa wajinga wachache wanaotukana. Mimi nageuza macho yangu kwa watu wanaonikubali wenye akili ambao kutoka kwao napata maisha. Ila mimi hawezi kunitukana kiongozi wa kanisa madhabahuni. Huyo nitampa show tu. Kiongozi wa kanisa? Mimi hao wanaonitukana kawaida ni mateja tu. Mimi sio mtu mwenye akili yake hawezi kunitukana. Wote mateja wanaonitukana. Sipati shida nao. Na naishi na mateja. Unaona hapa umekuja umeona. Naishi na mateja. Lakini kiongozi wa kanisa ameshika mic. Hao serikali itamdekeza. Mimi simdekezi. Utakwenda kumtia adabu, apigwe pale kafumba macho anakula fimbo hapo hapo. Akili imrudie. Kiongozi wa kanisa. Hiyo mimi nilikataa hiyo. Labda akimbilie Zambia au Kongo au wapi. Lakini uko hapa. Hapa nitaenda kumwambia ujifunze adabu. Kama mimi nimekosea nitafute niite, kwa nini nimekataa watu? Unaenda kunidhalilisha unitukane? Hiyo sikubali. Hiyo nimeshasema na nairudia. Hiyo sikubali. Serikali itatuamua.
Kama serikali inamdekeza inataka kura, mimi sihitaji kura. Kura nini? Umri hata shetani hanitaki. Nachaguliwa kwa ajili ya nini?
Na kuna mmoja alikuvaa.
Wache. Akinivaa namrudishia maneno, lakini akirudia napanda madhabahuni kwake. Na wale wote nyumbu wale wanaoshangilia matusi ndio wataona. Na hiyo mimi naisema kwa kuirudia, wala siogopi matusi. Ole wake mchungaji. Ole. Wanasema mchungaji unatisha. Mimi sitishi. Mimi nimeishi maisha yote ya duniani huku. Nimekimbilia kanisani nipate nini? Wachungaji nikikosea waniombee. Wachungaji nikikosea waseme na mimi. Kwa nini? Galatia sura ya 6 mstari wa kwanza. Ndugu akigafilika, ninyi mlio wa roho mrejezeni kwa upole. Ninyi mlio wa roho. Na ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 akasema, ikiwa kwenu kuna faraka na fitina, ninyi si watu wa tabia ya mwilini. Tukigombana, dalili moja hapo ni tabia ya mwilini, ujue mambo ya kiroho hayapo. Kwa hiyo lazima twende kimwili, hao watu watulize kimwili. Ndio maana Yesu watu waliofanya biashara kwenye hekalu hakuwaombea, alienda nao kimwili, akawatandika fimbo, akapindua meza zao. Yesu ataenda jehanamu? Watu walioenda kimwili, watu waenda kimwili, matibabu yao ndio hayo.
Hautakiwi kuwadekeza.
Hatakiwi kuombewa.
Unakuwa umemrejesha tena vita ya kimwili wakati umeambiwa vita si yako.
Wale watu, vita si yangu kwa watu wa dunia, sio kwa mchungaji. Vita kwa watu wa dunia na mapepo. Vita yangu huko ni ya kiroho kwenye Efeso sura ya 6. Hatimaye mkazidi kuwa hodari. Lakini kwa mchungaji, mchungaji mnatukanana, sisi watu wa tabia mwilini wote. Huyo arudishwe kimwili. Yesu mbona aliwatandika, ndugu mtangazaji? Hakuwaombea.
Na pengine mchungaji, watu wana hii inatokea kwa sababu ya mitizamo ya kisiasa, pengine labda anataka labda ana mtizamo fulani wa kisiasa.
Sifa. Mimi siwezi, mimi nimezaliwa mwenyewe peke yangu. Huwezi kunilazimisha nitazame unavyotaka wewe, huo ndio ujinga ujue, nitakuwa nyumbu. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Wewe kama mchungaji, kazi yako kukemea serikali ni sehemu yako, ndio wito wako. Wala usitamani watu wote wawe na wito. Yohana Mbatizaji alichinjwa, hakuwaambia wanafunzi wote njoni jamani, mbona mimi mtaniacha nachinjwa? Yeye ndio wito wake. Amemwambia nini Herode yule kwamba umechukua mke wa nini wa ndugu yako, akachinjwa peke yake na Yesu akamwacha. Kwa hiyo kila mtu ana wito wake. Mimi wito wangu mateja, wewe wito wako kupambana na serikali. Komaa. Mimi nakomaa na mateja wananiibia. Jana hapa nimepigana nao, wakati mwingine wanadundana kichwa, twende. Ndio wito wangu. Na mwingine wito wake kuombea mapepo, au sio? Mwingine wito wake kuona wagonjwa hospitali. Ndugu mtangazaji, sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Tuna wito wa aina tofauti. Huwezi kunilazimisha niwe na wito wa kwako tu. Mtakuwa sio mwili wa Kristo huyo, utakuwa kiungo kimoja, jicho tu. Mwingine anakemea serikali, akemee. Mwingine kufundisha watu. Yesu agizo lake la mwisho sio kukemea. Kwenye Mathayo 28, mkawafundishe kuyashika niliyowaamuru, sio kuwakemea. Mimi namkemea teja, naelewa. Teja anahitaji kufundishwa, mtu wa dawa za kulevya. Mimi naishi na hao. Kwa hiyo wewe bwana, endelea na jambo lako mchungaji, kwa nafasi yako, na wote hatuwezi kufanya kazi hii moja. Sisi ni viungo katika mwili wa nani? Wa Yesu. Mungu amekupa karama ya kugombana na serikali, gombana heko safi, gombana mpaka mwisho. Ukichinjwa uchinjwe peke yako, hakuna kusema mbona wengine hawaji. No, njoo huko kwa mateja na sisi. Biblia inasema kwenye Rumi 11:29, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Unajutaje kama Mungu amekuita kwenye huduma hiyo? Unatakaje watu wote wawe kwenye huduma hiyo? Unatakaje? Wewe umeitwa huko, songa mbele. Hao washabiki wako nyumbu wanaotukana watu